Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, ndio kuna mkutano zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bana ameweza kushangaa baada ya mwanadada Gigy Money kuonyesha ameamua kumsaliti mwanadada Redina, mwanadada ambaye kipindi mwanadada Gigy Money alikuwa kule London, basi waliamua kuwa Bennett, na akaanza Gigy Money akawa kama vile anamsupport yule Redina kipindi ambacho Zari the Boss Lady pamoja na Redina walipokuwa wakirushiana maneno. Licha kuwa Gigy Money hakuongea chochote, hakuongea mabaya sana kivile, lakini this time amefika huku anasema kwamba Lady Njaa anasumbua, Redina hana chochote, ni maskini wa kutupa, hana chochote, ni mtu ambaye kama vile akili yake imesheki, yani akili yake ni kama vile haiko vizuri. Na anasema kwamba tatizo hili watu wengi ambao wanaishi nje ya Afrika wana tatizo kama hili. Kwa hiyo yeye pia Redina ni miongoni mwa wadada ambao wana matatizo ya akili kulingana na maelezo ya Gigy Money, na anasema kwamba asijilinganishe na Zari the Boss Lady. Zari ni mtu ambaye yuko vizuri, yani kama ni pesa tu, pesa anayo kweli kweli. Juma Lokole akaja kusema kwamba Redina akageuka tayari huku na Gigy Money. Anasema kwamba hapa sasa huyu, akasema kwamba huyu ndio Gigi sasa jamani, niliwaambia huyu ndio Gigi, jambo la muda tu. Sasa amerudi na ameamua kutoa siri zote ambazo alikuwa amezificha. Wasema Redina alichokosea ni kuendelea kulopoka mapungufu ya rafiki yake, hata kama wamegombana. Kama rafiki kuna vitu lazima ufiche. Huyo Redina, huyo Lady Njaa akome kabisa. Zari sio level yake tena, afiki budget ya Mama T. She indeed is not a manipulator. Amemlikwa na utapeli wake, ndio maana haja move till now. Kwa page yake yuko busy still, anamchukia Zari, mtu ambaye ana pesa, mtu ambaye hana mbambamba na watu. Zari atakutagi along the text at the next page, the next part, okay? Wasema Gigi hajuagi kuongea uongo, yaani ukimvuruga anaweza kukuvumilia, lakini ipo siku atakuja kuchane tu makavu. Ndio hiki ambacho Lady Njaa amekutana nacho. Wote ni wajinga wenye waliamini uongo wa promota mtapeli. Msongeni hapa ni wape za uso hivi, lakini walimwamini Redina kabisa. I forgive myself for even trying to understand what you are talking. Wasema tulijua atasema tu ukweli na muda ukafika, hatimaye ameamua kufunguka ukweli wote kuhusiana na mwanadada Redina. Wasema ilikuwa ni swala la muda tu, Gigi ameshaamua kufunguka ya kwake sasa. Wasema uongo siku zote husambaa haraka kuliko ukweli. Gigi huwa ni mkweli, mimi namkubali sana. Wasema nilijua tu Zari hawezi kudanganya umma. Zari ni kiboko ya matapeli. Zari keep shining Mama T, huna baya, hujui kudanganya. Kama namuona Redina macho leo yanavyoweseka kwa coach, yani kashachanganyikiwa kabisa, haelewi asimamie wapi. Aliamini yeye ni mkweli, kumbe wapi. Wanasema kwamba Gigi unaongea ukweli. Wanasema kwamba Redina njoo hapa wewe promoter ushuzi. Hapa ndio huwa namkubalia Gigi, ni mkweli kabisa, ndo chenyewe na kupendeaga hicho, wewe tu ni mkweli siku zote. Mange kakiamka katatangaza faili la Gigi. Haya, endeleeni kumsifia Zari. Wanasema kwamba huyo ndio Gigi sasa jamani, anaongea ukweli. Sasa angesema ukweli na bado alikuwa under Lady Njaa afanya mchezo nini? Ikabidi atulie kwanza, sakata liishe, halafu aje amchane. Wanasema kwamba Gigi na Zari ni kifo, hata shoga yako wanasema Honest Red. Wanasema wapi naweza pata generator? Okay. Matangazo. Wasema siongee tu jamani, Kiswahili yaishe na watu wakuelewe jamani, sio Viingereza Viingereza ambavyo hata vina maana. Wasema case closed. Nadhani sasa tumeelewa alichokuwa anakizungumza Zari ni kipi. Nadhani wote mtaacha kumwongelea Zari kwa mabaya. Wasema nipo hapa nauza pochi za mtumba, sio mbali, Mwananyamala tu. Unasema kwamba he jamani, huyu hii busara ya kuongea hivi imetoka wapi? Wanasema kwamba mwanamke huyu jamani, nampenda Gigy Money mimi. Wanasema nilijua Ataongea kuhusu hiyo biashara yake ya kubashiri. Anaanza kutusimulia habari za mtu mwingine, halafu waandishi wa habari hawana maswali, hawajui cha kuuliza wakati okay. Wasa kwamba Lina, we ni mpuzi tu, njoo usikie huku chambo lako kutoka kwa Gigy Money, na akasema kwamba wewe huna chochote, mpuuzi tu. Kwa sababu unamjua Gigy Money wewe. Wasa kwamba du, atuambie Gigi kila kitu halafu utaamua mwenyewe huu ubuyu utafune au mng'unye. Gigi yeye ndo anajua, anatupa ubuyu wa live kabisa. Redina, siku nyingine utakoma kuchukua labish, matokeo yake ndo hii sasa. Unakuja unamchukua Gigy Money, anakuja kuaibisha baada ya siku. Gigi sio wa kumwamini kwenye michongo yako, ni mtu ambaye anakubadilikia muda wowote. Trust nobody. Gigi bangi zinampelekaga puta and then kumbuka pati ya Zari limefanyika Disemba na hajaalikwa na Zari, so lazima mponde Zari ili aalikwe Uganda kwenye pati ya ndoa. Umeme umekatika, friji linaanza kuyeyusha barafu, ndio maana leo anaongea haya. Sasa please Tanzania wachaneni na kizungu. It's not a must you speak English. I can't understand the word she said. Sio lazima muongee vizungu jamani, punguzeni hizo kujikuta Umarekani mwingi. Wasa kwamba alikuwa anasubiriwa amlipe kwanza ili aje achane na ongee ukweli. Usta wako Bongo Ulaya hakuna anayekujua dada, huko wanakuona kama mdangaji tu wa Uturuki. Hauna chochote cha kuwashawishi watu kwamba wewe unajulikana. Mambo ni mengi kwelikweli, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Weka mtakapo share panel, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kutokea makingoni unagusa mara moja, maana yake unakuwa kisha kabisa kwa taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo ja akiblaze. See you once you see me kwa info na updates zaidi.